Wakati mwingi katika kutumika kanisani tuko na kitu ya kuprove. Watu wengi wanajikeep very busy kwa kanisa, kwa ibada, very busy for nothing. They have something to prove. If you're serving in church, make sure you have nothing to prove. The Apostle Paul speaking to Colossians, he says, in whatever you do, in word or deed, do it as unto the Lord. Chochote ufanyacho kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kama kwa Bwana, sio kwa wanadamu. Yesu aliosha miguu ya wanafunzi sio kuprove chochote, bali kuonyesha lesson ya utumishi ama kutumika. Number two, you lose nothing. When serving and you're authentic, you lose nothing. Make sure that in your serving, you are not careful about what you are losing. You lose nothing. Value yako ni kile Mungu aliweka ndani yako. Cheo na majina kubwa haikusaidii. Eti kwa sababu wewe ni mama assembly. Sasa eti value imepanda. Value haijapanda sababu wewe ni mama assembly. Value ni kile Yesu aliweka ndani yako. Kama sisi tukufanya mama assembly na Mungu hajaweka kitu ndani yako, value yako iko tu hapo hapo mahali ulikuwa zamani kabla ukuwe mama assembly. So Jesus, the Son of God, knelt down and washed their feet to teach them a lesson on servanthood. In this kingdom, we come to serve. To serve. Say to serve. Shout it again. To serve. Not to be served, but to serve. And in serving, prove nothing. You lose nothing. What do you lose by serving? Nothing. In fact, you gain more. So here's the point. Don't kill your integrity. Image. Haiwezi punguza upasta kwa wewe kupanguza hii church. Hapana. In fact, I commend you if you do that. If you do that, I salute you. You are a true servant. Don't be too busy to guard your reputation and image. Jesus was willing to come down and wash his disciples' feet. Jesus had nothing to hide because he was human. He was demonstrating his humanity. He sympathized. He wept. He felt hungry. He cried. He felt thirst as human. He demonstrated his humanity. We are teaching you this to equip you so that when you love God, you love God with all your heart. Usipende mahali kunapewa pressure ndio ucooperate, ndio utoe sadaka. Penda Mungu na moyo wako, na kwa sababu unapenda Mungu, vyote ulivyo navyo, hakuna haja ya kupewa pressure ili utoe. We respect the human being. We respect the human aspect of your life. All right? But we are teaching you to love God more because you have nothing to hide. Jesus had nothing to hide, nothing to prove, nothing to lose, nothing to hide. He showed people he was human. He showed the disciples he was vulnerable. He exposed himself. Amen. Yes, he exposed himself. The church cannot move forward without servants who are willing to serve. And I'm praying that God will raise men who will serve to greatness. Tell your neighbor, serving is the pathway to greatness. Kutumika ndio barabara ya kutuelekeza kwa ukuu. Hauwezi askofu kuwa mkuu Katika kutumikiwa, utakuwa mkuu katika kutumika. Kile mimi nafanya hapa sasa ni kuwatumikia, natumika hapa nilipo, natumika. Na hii ndio barabara ya kutuelekeza katika ukuu. Siku zijazo, miaka ijayo, utasikia kuna ukuu fulani ndani mwangu ambaye haikuja na pesa, ilikuja na kutumika. So the more I serve, the more I increase in greatness. So keep serving. But again, in our service, we must serve with joy. Make sure as you serve, you don't serve with pain and anger, you serve with joy. Tumika kwa furaha, usitumike kwa manunguniko, usitumike kwa hasira, usitumike kwa roho chafu, tumika kwa furaha. Tumika kwa furaha. Barabara ya kutuelekeza katika ukuu iko katika kutumika, si ndio?
Yes.
Now, barabara ziko tatu. Barabara ziko tatu. Barabara ya kwanza inaitwa intimidation. Intimidation. Kuwafanya watu kuwa duni. Intimidation. Katika hii barabara watu wanashurutishwa. Watu wanafanyaje? Wanashurutishwa. Chochote ufanyacho unashurutishwa. Si lazima watu washuke ili sisi tupande. Tunaweza panda wote. Tunainuka wote. Nataka uambie mwenzako tunapanda wote. Tunainuka wote. Usiniogope. Mwambie usiniogope. Amen. Heshima na uoga ni vitu viwili tofauti. Huwezi kuniheshimu na unaniogopa. Heshima ni swala la moyo. Uoga ni swala la hisia. So ikiwa unaniona na unaogopa, there's a problem. I'm either intimidating you and causing fear. Fear is an emotional reaction. But I'm not supposed to cause you fear. Okay? I'm supposed to be an inspiration to you. You look at me, you listen to me, you are excited, you are happy, you say, yes, that's it. Let's keep going. Yes, I'm inspiring you. I'm pushing you forward. I'm helping you go up. That is different from when you see me and are scared and are afraid and you begin to run away. This method of rising in leadership is called intimidation, and it causes fear in the people. Inasababisha uoga ndani ya watu, na wale ambao hawafuati hiyo barabara ya intimidation wanasikia ni wanatajwa kuwa waasi, wanatajwa kuwa waasi, si ndio? So hii si njia ya Mungu. Matokeo yake ni ya muda, matokeo yake ni ya muda mfupi. Watu wanakuwa intimidated, wanafanya kile tunataka, lakini kwa muda mfupi. Baadaye wataasi, baadaye watakuacha, baadaye watatoroka, baadaye watajitenga, baadaye watasema haiwezekani. Pathways to power, intimidation. Number 2, exchange. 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 Watu wanakufuata kwa sababu kuna kitu wanapata. Ni kama watu wa siasa wanaimba wimbo yako na wamevaa t-shirt zako. Ule competitor wako akikuja kwa hiyo soko tena, wanavaa t-shirt zake, wanaimba wimbo wake. Ule competitor mwingine tena akikuja, wanavaa t-shirt, maana kuna kitu wanapewa.
Wanapewa.
So exchange, watu wanaimba wimbo yako kwa sababu kuna kitu wanapata. Ile siku hawatapata ile kitu wanapewa, watakuaje? Na hiyo ndio Ni kubwa ya wachungaji na wahubiri wengi. Submission to authority is in relation to what I get in exchange. That is not safe. Just like intimidation, this is also short-lived. It's not effective. It's temporary. And individuals might seek alternatives anywhere else. And number three is the path of honor. When it is the pathway of honor, people follow you because the leader demonstrates honor by serving them. So honor ina introduce nini? Service. Honor ina introduce nini? Service. Hiyo ni pathway ambayo iko safe kwa sababu watu wanakuheshimu kwa sababu wewe pia unawaheshimu. Watu wanakupenda sababu wewe pia unawapenda. Nataka ukirudi nyumbani leo ujiulize, maono ya pastor yangu ni gani? Okay? Maono ya mchungaji wangu ni gani? Ninajua maono ya kanisa letu ama sijui?